Bwana we, mwali. Mwali. Dada we.
Nini?
Kwani je, mbona mimi nilikatoka kule mpaka hapa spidi spidi kwa ajili yako? Eh? Ehe. Mambo.
Poa.
Salamu ndo jambo la msingi kuliko vyote. Bwana, mimi bila kupoteza muda hapa, yaani mimi ni single baba, nahitaji mwanamke wa kuishi naye. Umeona? Wambea hawa washajua, yani wewe unapata zali. Umeona? Mimi miaka yote nilikasema mwali wa kuishi naye kwanza naye maisha ni nani?
Hapo hapa msubiri kwanza. Kwa hiyo umezunguka kote hujaona wanawake umekuja kwangu mimi hapa. Hmm? Alafu tulia. Ulivyokopa akili una umeita wapumbavu wenzio mnanicheka. Kwa hiyo mimi unanichukuliaje? Unanizalilisha, unanichukuliaje?
Yaani mimi niko peke yangu, wale wala siwajui mimi. Umeona mjinga ule, umemwona? Yaani yule maloloso maloloso. Sasa la msingi hapa, hebu tuchepuke, tutafute mti mkubwa tukakae tuongee. Wewe mwali, ila haya yote ni nyinyi. Sasa mjinga, mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi wewe.
Aina hii ya vijana mchango mdogo sana katika taifa.
Kido ushaanza. Kido nakujua. Ukionaga vitu vizuri ndio unasema utanikuta nyumbani. We. Nakuja na mimi, acha ujinga. Kido nakujua vizuri sana. Kido ungeniambia.
Lakini sio nitakukuta nyumbani wewe kunisikia.
Sasa utanikuta nyumbani.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Telea pote.
Sister, dada. Dada mzuri, mambo?
Poa vipi?
Uko good? Unajua nimekuona toka pale nikasema kwamba da, hapa nisikose hata namba ya simu. Nisaidie namba yako please.
Sawa.
Mwanangu ushafeli mwanangu. Wewe ushanifanisha ungesema kama chakula chenyewe saa 7. Sasa mara utaenda chakula kimeisha ndo nini? Sasa wewe unalaumu wakati chakula chenyewe cha shughulini. Chakula chenyewe cha shughulini. Wai tu wai. Ingekuwa hela yako ile. Sio muda kulaumiana tena.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Leo kazi ipo. Aise, unajua mjaniona wanajeshi wawili hapa?
Eh?
Mjaniona wanajeshi wawili.
Wanajeshi
wawili hawajapita hapa.
Huyu nani? Who is this guy?
Yaani wewe wanajeshi una shida nao gani?
Hauoni kama nawakimbiza babu, niambie, unaona wanajeshi wawili hapa?
Yaani baza wewe kwa mwili wako huo unakimbiza wanajeshi.
Aise, wewe ni jibu. Mimi nawatafuta wanajeshi wawili hapa hawajapita.
Hakuna. Ashindwe.
Yes. Hao hapo.
Mlembo mambo. Hai mtoto mzuri. Hasa dada yangu unakuwa mzuri hivi kweli na kusemesha uongee? Alafu isitoshe na kusemesha mimi ka kijana ka handsome boy, eh?
Leo kazi.
Au hujaniona, hujaona mavyeni vyeni nini?
Tulia.
Na?
Wewe si bingwa kutongoza wake za watu.
Nilikuwa namsalimia.
Twende sasa ukaongee naye mimi.
Hamna, nishamaliza, nishaongea.
Sisi wote ni wanaume. Twende tukazungumze.
Nishamaliza brother, nashukuru.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Dada. Mlembo. Cute. Sister, sister.
Nini?
Ah kaka, naona umepona gono tayari.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Kama ni jinga. Dada, mlembo.
Kumekucha, kumekucha.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Ah, mdogo wangu, naona unakunya hapo.
Nakula.
Wewe mtoto, nani kakufundisha majibu machafu hivyo?
Paka rangi awe meupe.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Telea pote.
Kuva baharia.
Kaka samahani.
Na mimi?
Eh, wewe.
Na?
Nikumbatie.
Eh?
Nikumbatie.
Mimi naogopa.
Naogopa nini bwana, nikumbatie.
Omboy. Vipi wewe umelala mpaka sasa hivi? Unajua kama ni zamu yako kuosha vyombo leo au?
Vyombo gani? Yaani vyombo vimefanya nini? Vyombo vya wapi? Hivi unajua nilikuwa wapi? Unajua mimi sio hata vyombo leo.
Hivi? Oh, wewe chizi.
Dada. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Basi bwana kikweli.
Ah, brother, huyu ni mke wangu, hata nguo zenyewe nimemnunulia jana tu.